Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk wamesaini makubaliano ya kihistoria ambayo yanajumuisha mipango ya kupeleka manowari za Marekani zenye silaha za nyuklia nchini Korea Kusini. Washington pia imekubali kuihusisha Seoul katika mipango yake ya matumizi yoyote ya silaha za nyuklia dhidi ya Korea Kaskazini, huku Korea Kusini ikiahidi kutotengeneza silaha zake za nyuklia. Mpango huo unaoitwa Azimio la Washington utaimarisha ushirikiano wa washirika katika kuzuia shambulio la Korea Kaskazini. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Korea Kusini amesema makubaliano hayo yataweza kuleta tija kubwa kuzuia mashambulizi na kulinda washirika wa Marekani kwa kutumia nguvu zake za kijeshi ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia. Tamko hilo linakuja huku kukiwa na wasiwasi unaoongezeka kuhusu vitisho vya nyuklia kutoka Korea Kaskazini, huku nchi hiyo ikitekeleza majaribio kadhaa ya makombora ya masafa marefu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.